Wadada, kama unajua unasumbuliwa na magonjwa kama U.T.I, fungus, hata PID. Japokuwa PID naona ina base zaidi kwenye mfumo wa uzazi, sio tena kwenye haya magonjwa ambayo yanaenezwa kwa njia ya mkojo na vitu vingine. PID naona imebase zaidi kwenye uzazi. Sasa kama unasumbuliwa zaidi na haya magonjwa, tafadhali naomba ufuatilie hii video mpaka mwisho, niwaelekeze namna nzuri ambayo unaweza ukapona kupitia viungo vyako vya hapo nyumbani, viungo vya kawaida kabisa. Kama wewe ni mgeni, pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ni SpecyDecorations. Okay. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, unatakiwa uwe na karafuu, mdalasini na mchaichai. Hivyo vitu utavichemsha kama chai, lakini hautaunga sukari, utaunga asali. Lakini kama utaweza kunywa vyenyewe tu unaweza pia. Hakikisha unatumia hivyo vitu ndani ya siku 30. Kama umesumbuliwa sana, yani umekaa sana na hayo magonjwa mpaka unahisi kama imekuwa sugu, jitahidi kila siku asubuhi na jioni unywe hicho kitu. Lakini pia kuna njia nyingine, unaweza ukatumia bamia, yale maji ya bamia yale. Sasa unayapataje? Kama unajua huna muda wa kuandaa hayo maji ya bamia, unaweza ukafika nyumbani kwako ukachemsha maji yakapata vuguvugu, ukakatakata bamia, ukakoroga, ukachuja. Utaona kabisa imekuwa nzito, utakunywa. Lakini kama una muda nyumbani, utakatakata, utaloweka kwenye maji ya baridi, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Hicho kitu kwanza, bamia zitakusaidia, hautakuwa mkavu. Na siku zote unajua ukavu, pale sehemu ambapo ni pakavu lazima pawashe. Na ukijikuna tu utajiachia vidonda, unaweza ukajiumiza, ukajikwangua. Kwa hiyo lazima uone kabisa hauko sawa. Kwa hiyo bamia zitakusaidia, utakuwa umepata unyevu unyevu uko kwa kina dada. Lakini vile vile kitu kingine, tumia kitunguu cha kawaida, kitunguu maji. Kama una blender, ukikatekata ukiweke kwenye blender, usage. Ukisaga yale maji yake sasa utakunywa. Hiyo hauchuji kwa sababu kitunguu huwa kinaisha chote. Kunywa asubuhi na jioni. Na kitunguu hicho haubebi, wala huwezi ukakiacha hata sijui nusu saa, sijui masaa mangapi. Hicho ukishasaga tu unakunywa. Jamani, hivyo vitu mimi pia ni shahidi. Ni shahidi kabisa, naweza nikawa ambassador wa hilo swala, kwa sababu magonjwa kama hayo sio kwamba yanatesa wanawake wachache. Wengine mpaka wanadiriki kusema ukiumwa PID au ukiumwa UTI huwezi kupona. Jaribuni hizo njia tatu tu, tatu tu, afu utaniletea mrejesho. Na zote jaribu ndani ya siku 30, utakuja kuniambia. Okay, kama umependa mafundisho yangu, naomba uyafuatilie, yakikuletea mrejesho usisahau kuja ku comment hapo chini, na wengine pia waweze kufuatilia,